Ndugu mtazamaji wa Technology Homesite channel na mtembeleaji wa website yetu ya technologyhomesite.blogspot.com, leo nakuletea mwendelezo wa tutorial namba 4 ambayo inahusiana na SEO. Nakuletea mwendelezo wa tutorial namba 4 ambayo inahusiana na SEO. Tuliangalia introduction, what is SEO, tukaangalia tekniki ambazo SEO anafanya. Tutorial namba 3 tutapitia, utaingia kwenye channel yetu ambayo inaitwa Technology Homesite YouTube, utaweza kusoma. Tuliangalia hizi technique, kukawa na technique mbili, kuna white hat seo na black hat seo. Kama unahitaji website yako for future, yani kupe pesa baadaye na iendelee kukupa pesa, isiweze kufungiwa, isiweze kuwa banned na search engine, tumia white hat seo. Kama unahitaji kupata pesa faster, baadaye website yako ikawa banned, tumia black hat seo technique. Sasa ili kuweza kuzielewa vizuri, pitia lecture namba 3 kupitia YouTube channel yetu ya Technology Homesite. Sasa leo tunaendelea na tutorial namba 4 ambayo inahusiana na how search engine work. Search engine zinafanyaje kazi? Kwamba unapoandika web page yako, unapoandika makala, unapoandika posti kwenye website yako, ni jinsi gani mtu ambavyo anaweza kuipata, ni jinsi gani mtu ambavyo anaweza kuipata kutoka kwenye search engine, for example Google, ni jinsi gani mtu anaweza akaipata. Sasa the work of search engine is divided into three stage, kwamba hawa wanafanya stage tatu. Stage ya kwanza wanafanya crawling. Stage ya pili wanafanya indexing, stage ya tatu wanafanya retrieval. Sasa tukiangalia stage number A ni crawling. Crawling ni like something like ni kama robots ambazo zimetengenezwa na search engine. The search engine have the web crawler or spider to perform crawling. Kama unajua crawling kama kutambaa, kwamba wanatambaa kwenye website zote, kwenye website yako wanatambaa our spider, hizi robot. The task of crawler is to visit the web page, read it and follow the link. Kwamba wana visit page yako, post yako uliandika kwenye website yako, wanaingia hapo, wanasoma, pia wana follow all links zile address ambazo zipo kwenye hiyo web page yako to another web page of the title site. Web page zote ulizoziandika, kama kuna web page 500, website 600, 700, buku 1000, si ngapi, wana visit zote, na tutaangalia jinsi ya kuseti ili waweze kufanya nini, kuvisit katika hizo page zako. Kama umefungua leo blog, usije ukajidanganya kwamba hawa crawler wana visit katika website yako. Hapana, mpaka ujiunge. Nitaelekeza jinsi ya kujiunga. Fuatilia na hili somo letu ili kwanza ujue basic, ili tukija kwenye hilo somo jinsi ya kujiunga ili hawa crawler waweze kuvisit blog yako au website yako, unakuwa unajua umuhimu wa hichi kitu. Kwanza unatakiwa ujue basic inavyofanya kazi. Each time the crawler visits the web page to make a copy of the page, adds its URL to index. Kwamba kila muda wanatembelea, yani hawa wachoki, wanatembelea kila muda, wanatembelea, wanaangalia, je, kuna update mpya. After adding the URL, it regular visit the site like every month or two to look for updates or changes. Kila baada ya mwezi, miezi miwili wanatembelea kuangalia, je, kuna update, umebadilisha title, umebadilisha URL, umebadilisha, wana make a copy, wanachukua tu ile copy. Sasa ile copy inaenda wapi? Copy ile inaenda kwenye kitabu kikubwa, kwenye hii stage ya pili, indexing. In this stage the crawler creates the index of search engine. Wana create index. Index ni nini? Index ni like a huge book which contain a copy of each web page found by a crawler. Kwamba kunakuwa ni kama kitabu ambacho kime contain copy ambayo wamefanya huko, copy ya hizi title, hizi links zinakuja zinaseviwa kwenye hichi kitabu kikubwa. Anasema if any page changes, the crawler updates the book with the new nini content. Kwa hiyo ile book inakuwa updated automatic. So the index comprises, sasa hicho kitabu kina comprise nini? URL of different web page visited by crawler, kwamba kina contain URL ya web page mbalimbali ambazo zimetembelewa na crawler, and it contains the information collected by crawler, information title za hizo web page. This information is used by a search engine to provide relevant answer to user for their queries. Queries ni vile vitu ambavyo unavihitaji, ni ile search, ile keyword ambayo unaingiza kwenye search engine. Mfano, Mimi hapa nimeingiza keyword, nimeandika technology home site. Technology home site. Umeona hapa imekuja technology home site. Hii ni web page yetu, ni page yetu ya Facebook. Inaonyesha hapa likes ziko ngapi. Hapa imekuja ya Facebook, hapa imekuja website yenye technology home site, technologyhomesite.blogspot.com. Imekuja hapa home of technology, imekuja home of technology, inaelezea technology home site, inakuletea template ambazo ni cracked, yani hazina credit link downloaded template. Hii ni post ambayo nimeiposti tu juzi, haina hata wiki, lakini umeona imeshakuwa indexed, wamesha index, wameshaweka kwenye search engine ya Google. Sasa jaribu na wewe blog yako afu angalia inakuaje. Jaribu na wewe blog yako, yani juzi tu, lakini ukija kuangalia hapa mpaka ujiunge, ndugu mtazamaji, mpaka ujiunge ndipo ambako wanaweza kuindex web page yako, wanaweza kuindex website yako. Haya, tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni stage namba 2, stage namba 2. Kwa hiyo mtu akiingiza hapa, akiingiza queries hapa juu, vitu vitakavyokuja katika page ya kwanza ni zile web page au website ambazo zimepewa higher ranking kwenye search engine than other. Kama website yako ina provide a good content, inaandika title nzuri, inaandika content nzuri, au ya copy from another website, kwa hiyo itaonekana kwenye first page of search engine. Another page hapa wameandika next, next. Hii page ya kwanza ya Google, page ya pili ambazo zinahusiana na hii queries ambayo nimeingiza hapa juu. Kwa hiyo website yako inatakiwa iwe inaonyeshwa katika page ya kwanza. Ndugu mtazamaji, watembeleaji wengi wa search engine huwa hawajui hapa, hawajui hapa. Akikosa tu hapa basi, lakini unaweza ukanavigate kwenye page ya pili, navigate kwenye page ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo watembeleaji wengi wao navigate, anaangalia cha juu, akiona hichi cha kwanza ndicho anajua ni cha ukweli zaidi kuliko cha mwisho. Kwa hiyo ukitaka upate maendeleo kupitia website yako, fanya juu chini, website yako ionyeshwe katika page ya kwanza kwenye search engine zote. Tunaendelea. Kwa anasema if the page is not added to index it will not be available to user. Sasa kama ndugu mtazamaji hujaweza ku index, hujaweza kujiunga na our cloud, web page yako haiwezi kamwe kuonekana kwenye search engine. Sahau. Kama umefungua leo website, umefungua mwaka jana, mwaka juzi, miaka 4 iliyopita, kama hujajiunga na hizi search engine haiwezi kuonekana kamwe, na utakuwa unapata page viewers wachache tu. Utakuwa unapata page viewers za linki ambazo umeshare kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye nini, ndio utakuwa unapata hao. Lakini wale ambao kutoka kwenye search engine utawapata. Hii ilikuwa stage namba 2, indexing. Stage namba 3 ni retrieval. Retrieval. Sasa baada ya kuindex katika hichi kitabu, kinachofuata mtu anapoingiza queries wanafanya retrieval. Retrieval kama wanatoa marejesho. This is a final stage in which the search engine provides the most useful relevant answer in a particular orders. Kwamba yule mtoa order, yule user, mtembeleaji wa search engine anapoingiza hapa keyword au queries, kama mimi nimeingiza technology home site, anapewa post au anapewa information ambazo zinahusiana na hii queries. Kama mimi nimeingiza hii, kweli nimepewa information ambazo zinahusiana na hichi. Nimeweza kujua kwamba kuna page kumbe inaitwa Technology Home Site kwa Facebook. Nimeweza kujua kwamba kuna page pia, nimejua kuna website pia inahusiana na nini, Technology Home Site. Nimeweza kujua kwamba lakini Technology Home Site inahusiana na nini, ni home of technology. Pia nimeweza kujua kwamba Technology Home Site post yake ya mwisho ilikuwa inakuletea template ambazo ni cracked, kwamba unaweza ukapata template ambazo ni cracked ukitembelea hii website yako. Pia nimejua kabisa kuna Google Plus wanaposti pia, ukiingia Google Plus utapata na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndo retrieval. Search engine use algorithm. Kwa kuna hii system inatumika algorithm, tutakuja kuiona kwenye lecture namba 5, algorithm to provide a search engine to improve the search engine so that only genuine information could reach to the user, kwamba information zile halisi. Page rank is the most, for example, page rank is the most popular algorithm used by search engine. It shifts through the web page recorded in an index Show those web page on the first page of the result that is the link is the best. Kama nilivyokuelekeza pale mwanzo kwamba hii page rank ndio very important, very important. Yani website yako au web page zako zikiwa na rank ya juu kuliko page nyingine ambazo zinahusiana na hiyo queries ambayo imekuwa commanded hapa, imekuwa commanded kama Quora ni technology home site, na imeonekana kabisa website yangu mimi ya technology home site ndio ina rank, web page ndio zina rank kubwa, kwa zitaonekana hapa katika, zitaanza juu, zitaonekana. Lakini tukija kuangalia kuna hii page hii hapa inaitwa HTTP technology home site, lakini .tech.blog, lakini hii hapa haina link ya juu kuliko website yangu, ambayo ndio maana website yangu imeonekana juu afu imefuata imeonekana chini. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa make sure website yako kwamba keyword ikiwa searched hapa, ikiwa commanded hapa, inaonekana at a first page. Ndicho hichi tunakitaka, ndicho hichi tunakitaka, ndicho hichi tunakitaka katika search engine yoyote, web page yako ionekane katika first page of a search engine. Ndiyo maana tunasoma ili somo ambalo linaitwana na SEO. Kwa hiyo nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Mwisho utakuja kurealize mwenyewe mafanikio unaokuja kuyapata kutokana na entrepreneurship yako ya website au blogging. Huu ndio mwisho wa tutorial lecture namba 4. Tutaingia lecture namba 5 ambayo inahusiana na algorithm of search engine. Asante.